Mwashamu Baba Askofu Kibozi, wapendwa mapadre wote, kwa namna ya pekee wanashangwela wa jubilei ya miaka 25 ya upadri, wapendwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli ni furaha kubwa tunapoona ndugu zetu hawa wametimiza miaka 25 ya kumtumikia msulubiwa. Hapa na pale kuna kupanda milima, kuna kushuka, kuna mabonde, kuna jua kali. Yote hayo wamepita. Tunawapongeza kwa haya yote. Nasema sasa tunawakaribisha kwenye rika la uzee. Sasa unapokuwa mzee mara nyingine unaweza kuwa mbishi. Tusiwe wabishi, tuendelee kuwa wanyenyekevu na hasa watii kwa kanisa. Tunapotumwa kuwa tayari kwenda kufanya kile tulichotumwa na sio kile tunachopenda au kile tunachopenda, lakini kile tulichotumwa, na hicho kitatuletea mara nyingi faraja. Ukiwa ni mtoto mwenye masikio na unasikia wazazi wanachosema, utakula mara mbili. Unatumwa pale, unapoanza safari unakula, na unapofika kama ni kwa shangazi au kwa nani, wanakukaribisha tena, unakula mara ya pili. Kwa hiyo hayo ni matunda ya kazi ya utii. Ni kweli nilisikia ahadi zenu mwaka wa 99 tulipata mapadri wengi jimboni Mahenge. Tunao wawili, mmoja wa jimbo na mmoja Mkapchini. Na hapa jimboni vile vile Dodoma alikuwa 9. Na yote hayo kwa kweli niweze kusema kwamba nyinyi mapadri 9 sijapata tena kupadirisha mapadri 9. Napenda kumshukuru Mungu pamoja nanyi, na ndio maana mliponialika pamoja na Baba Askofu Mkuu nikasema nitakuja niangalie ni wale wale au wamebadilika. Nimeona wengine wamekuwa na upaa upaa hivi, naona wengine wameongezeka ongezeka, wamenenepa kilo sijui ngapi, wengine wamekuwa na mvi. Lakini basi ni furaha na matunda ya kazi haya ya upadri. Nawashukuru sana nyote, kila mmoja wenu katika nafasi yenu. Wengine tumekutana kama Padre Wolstan, tumekutana huko tulipokuwa jimbo moja la Mahenge. Hebu njoo tuonane bwana. Tumekutana huko, alikuja umisionari. Kafanya kazi, kaachana naye, na Mungu ni mwema, na leo nimekuja kushuhudia bado ana mvi zile zile. Namshukuru Mungu pamoja naye. Kwa hiyo karibu kwenye uzee. Asante sana. Wengine ni Padre Maligite, nimekaa naye baada ya upadirisho Baba Askofu marehemu Isuja, Mungu amweke mahali pema, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi aliniambia sasa ninakupa padri moja. Naambia nashukuru mzee. Akanipa Padri Maligite, na Maligite tumefanya kazi naye, alikuwa ni mwalimu wa seminari yetu ya Sofi kwa muda wote huo. Kwa hiyo tumefanya kazi pamoja nao, na hasa kule kwenye mamba wengi. Kila siku mamba Anaomba, anafanya sala ya Baba Yetu. Mtu akikosea kosea tu mambo anaenda naye. Na yeye alikuja akapita mto Kilombero kabla hatujapata daraja, akaona ugumu wa kupita na mtumbwi kwenye mto. Basi tumefanya naye kwa furaha kubwa mpaka alipomaliza kipindi chake na akarudi jimboni Dodoma. Tunawashukuru wote mapadri wote kwa kazi mliofanya, na tuendelee na bidii kama mwanzo. Kubali kutumwa na tukafanye yale tunayotumwa. Sisi tunafurahi sana, kila mmoja wetu katika nafasi yake, basi anafanya kile Mwenyezi Mungu alichompangia. Napenda kuwashukuru na vile vile kualika karibuni Mahenge. Siku hizi kuna daraja, hakuna pantoni wala mtumbwi. Wengi wa Dodoma wanaogopa mtumbwi, wanasema sisi hatukuzoea mtumbwi, lakini siku hizi kuna daraja. Karibuni sana, taangalia tuone, ikiwezekana tuje tufurahi pamoja, kusherehekea hasa miaka hii 25. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi zote, na tunaomba azidi kutubariki na kubariki jimbo letu kuu liweze kupata mito mingi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, na lazima tumuombe Bwana wa mavuno. Na mwisho, napenda vile vile Baba Askofu kuwapa pole kwa msiba uliotukia wa ndugu ya Baba Askofu Mkuu. Mungu aiweke roho yake mahali pema huyo ndugu, na tutaendelea kumkumbuka katika sadaka ya misa takatifu, na tunaomba tuzifikishe pole zetu kwake. Na kwenu ndugu wengine tunasema asanteni sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki na kutubariki katika maisha yetu, kama alivyosisitiza Baba, malezi ya watoto tuendelee. Hata sisi tumekuwa hivi kwa sababu tulisikiliza baba, tulisikiliza mama, na baba alichosema na ndicho tulichofuata, na tumekuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo wazazi, tukazane kuwalea watoto wetu. Jinsi umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Mtoto ni malezi. Nasema tunawapongezeni sana mapadri, na tuendelee na moyo huo wa kichungaji. Asanteni sana.